Hikmatu mashruiyatihi, kwa nini iwajibishwe kukoga? Kuna hikma gani? Shekhe anasema falaqad ajmaa hikmatu mashruiyatihi lilghusli, lina suala zima la kukoga, hikamun kathiratun, lina hikma nyingi, wa fawaidun mutaaddidatun, na kuna faida nyingi. Minha, miongoni mwa faida hizo kukoga, sa faida ya kwanza husulu thawabi, kupata thawabu Lianna alghusla bilmaana shar'i, kwa sababu kukoga kwa maana ya kisheria ibadatun, sawa. Idh fihi imtithalu li amri shar'i, kwa sababu kukoga kunakuwa ni kufuata amri ya sheria Sawa. Idh fihi imtithalun li amri shar'i wa amalun, na kuyafanyia kazi, kuifanyia kazi bihukumihi, hukumu yake. Wa fi dhalika, na kwa sababu hiyo basi ile kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kuna nini? Wa fi hadha ajrun adhim, kuna malipo makubwa. Walidha qala alayhi salatu wassalam, na kwa sababu hiyo ndiyo Mtume sallama amesema atuhuru shatrul imani, tahara ni nusu ya imani. Yani mtu akiwa na sifa ya kuwa msafi msafi akawa anakoga, huyo mtu tayari ametengeneza nusu ya imani yake. Shatrul imani, rawahu Muslim, ay nisfuhu au juz'un minhu, au sehemu ya imani. Wa huwa yashmulu alwudhu'a walghusla, na hii tahara inakusanya nini? Inakusanya suala la kukoga, inakusanya suala la kutia udhu. Jambo la pili katika hikma za kukoga, husulu nadhafa, kupatikana usafi jamani. Fa idha ightasala almuslimu, muislamu anapokoga, tanadhafa jismuhu, kiwiliwili chake kinapendeza. Wajua wakati mwingine sie tunachangia majumbani mwetu humo kukimbiwa. Umefahamu bwana? Hukogi, hufui, hunyoshi pasi, kanzu yako au suruali yako na fulana yako mwezi mzima, ukitoka hiyo hiyo, ukirudi hiyo hiyo, umekwenda kazini hiyo hiyo, ukirudi hiyo hiyo, mpaka tu mwenyewe akikuona yule yuko Taveta, yule hakosi kuwa babake Makame, huioni fulana yake ile. Isiwe hivyo bwana. Sasa kuna watu pale mtaani, asubuhi katoka na kanzu hii, jioni katoka na shati hili, mchana kaukabia suruali hii, umefahamu, na ana kimeti sijui kidude gani anakuja nacho pale. Unaweza ukaharibu mambo yako. Ishi wanavyoishi watu, ushafahamu? Ishi wanavyoishi watu, kulinda mjengo wako. Siku zote wewe unajizeesha, yebo yebo ishafika nusu ya unyayo, wewe ungali nayo tu. Usifanye hivyo. Jitahidi sana, koga na wewe siku yake ukabie. Mwambie mama watoto, leo nataka tutoke. Kama umevaa kanzu yako, vaa kanzu yako vizuri, kofia yako nzuri, chukua sandozi zako nzuri, leo mke wangu nataka tutoke. Kuna watu wanapotezwa hapo Forodhani tu. Na wewe toka naye siku moja, mpeleke Forodhani, sio haramu eti twende tukale urojo mke wangu. Ala, wewe vipi bwana? Alafu ukirudi huko utakikuta kitanda kilivyobadilika, unaweza ndio ishafika huko aljanna nini kula dadeki. Lakini wewe tena ndo basi na ndo basi. Isiwe hivyo tafadhali bwana. Tumefahamiana faida za kuwa msafi bwana. Husulu nadhafa, fa idha ightasala almuslimu tanadhafa jismuhu mimma asabahu min qadharin, mwili wake unasafika kutokana na sehemu zilizoguswa na uchafu, au allaka bihi min wasakhin, au sehemu zilizogandwa na taka, au afrazahu min araqin, au zile sehemu zilizochafuliwa na jasho, Anakoga mtu anakuwa msafi. Wa fi hadhihi nadhafa, na kutokana na huu usafi, wiqayatun, kunapatikana kinga, minal jarathimi, kutokana na nini? Bakteria. Maradhi yanakuepuka. Wajua wakati mwingine nyumba nyingine zinakosha koo, vitoto vimezaliwa hakuna hata utaratibu, umefahamu? Huyu anakunya, mama hajamkosha, huyu anakojoa, mama hajamsafisha, huyu mwingine anataka kulala, ushafahamu? Hajulikani mkubwa yupi, hajulikani wa mwanzo yupi. Watoto hawana hata malezi mazazi yaliokuwa freshi. Isiwe hivyo bwana, lazima ajulikane mkubwa nani. Dini yetu imetupangilia bwana, ukitaka kunyonyesha, liman arada an yutimma radhaa haulaini, akitimia miaka miwili huyu, ukigonga ngoma ikinasa mpaka akizaliwa yule, huyu ana miaka 3, unaweza mama anaweza akamwambia nenda chooni kanya, akishakumvua nguo. Shafahamu? Miaka 2. Kuna rafiki yangu mmoja ana watoto 4 du. Mambo gani hayo? Aibu. Aibu bwana, wallahi aibu. Uzazi gani huo bwana? Hata huyo mke mwenyewe hawezi kusafika akawa fresh, umefahamu bwana? Wewe unafikiri vitoto hivyo vitatu huko vishakaa ngunju ngunju, ana siku ya kukufikiria kukutilia rangi ya mdomo huyo? Saa ngapi atatia rangi ya mdomo? Lile dazeni la Pampers unamaliza wewe kwa siku 2, umefahamu? Maana hawezi watoto kuwakosha wote, hawafunge mapempas tu. Isiwe hivyo bwana.
Sasa
Umefahamu eh? Hiyo faida ya pili bwana, wiqayatu minal jarathimi, kukoga na kuwa safi, hata nyumba kufagia, vyombo ndani ya nyumba kukosha, vyoo kupiga deki, kunafanyikana nini? Inapatikana kinga minal jarathim, kutokana na bakteria zinazosababisha maradhi mbalimbali, allati tusabbibu al-amradha, vidudu vinavyosababisha maradhi. Nyumba ikiwa safi, vile vihoma vya kipumbavu pumbavu vinahama. Ushafahamu?
wama asabakum min musiba.
Haya. Alafu watatwibu ndio liraihati aljismi, na ukikoga hata kiwiliwili chako kinakaa vizuri mbele ya wenzio, kinanukia. Mimma yad'u lihusuli lulfati, kitu ambacho kinavutia kwa watu kupata mazoeano na watu. Lakini ukienda kwa watu viguo vichafu, hujakoga, unanuka, viatu vibovu, ukija watu hao utasikia moja moja, nimeitwa nyumbani, na mwingine na mimi vile vile nimesahau. Kumbe wanakukimbia wewe, huwezi kukalika, joto, jasho, unanuka. Umefahamu bwana? Basi tusafike, ndio Uislamu unavyotutaka. Lihusuli lulfati, kinachopatikana kwa usafi, kuzoeana na watu, walmahabbati baina nnasi, na unakuwa na mapenzi baina ya watu. Watu wanakupenda, kijana msafi sana, mzee huyu bwana mtu mzima, lakini nguo yake hatui ya tanzi bwana. Ushafahamu? Kwanza unaaminiwa ikiwa uko safi. Hata kwenda kukopa dukani unaweza ukamwambia bwana, nitilie kisukari kilo 5, mchele kilo 5, nipe na wabasmati. Ushafahamu, hata shilingi 10 una, lakini nakuja kidogo mwalimu, nipe kwanza mara moja, nakimbilia. Umekwenda vizuri na kanzu yako au shati lako, mtu hawezi kukushtukia. Ushafahamu? Kuna dadangu mmoja pale Kwarara anauza samaki. Sasa siku moja alikuja kijana mmoja akauramba kweli kweli, alafu kaja na ST sijui dude gani sijui uruwe fulani hivi, umefahamu? Akalizima hapo, akachukua samaki wa 70,000. Ushafahamu? Tena samaki yale makubwa makubwa machangu na nini, akaambia nitilie humu, yakatiwa akatengeneza. Basi inshallah nakuletea pesa zako na kwenda nyumbani kwangu pale. Mpaka leo hajaja. Ushafahamu? Lakini angekwenda shaharani akasema nipalie masamaki hayo, angeniamini. Kenda vizuri. Kwa hivyo usafi unakupa dhamana. Ushafahamu?
Ya mwalimu.
Akurudi mpaka kesho. Rawa al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat kana an-nasu, walikuwa watu ahala amalin, Watu walikuwa wanafanya kazi, wengine wanavunja mawe, wengine vipi? Walam yakun lahum kufatun, na hawa watu hawakuwa na wafanyakazi nyumbani. Fakana yakunu lahum tafalun, ikawa wao wanalazimika kufanya hizo kazi. Faqila lahum, wakawa wanaambiwa lau ghasaltum yauma aljumaa, basi ingekuwa bora mngelikuwa mnakoga siku ya Ijumaa. Wa fi riwayatin lahuma faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law annakum tatahhartum liyaumikum hadha, angalau mngelikuwa mnajitahidi japo siku hii ya Ijumaa kufanya nini? Kukoga. Usafi jamani. Hapo sasa hatuzungumzi kwanza masuala ya kukoga janaba na nini, ule usafi tu ni kitu muhimu. Usafi unakupa dhamana katika jamii, watu wanakukimbilia, ukijitupa utatupika. Sawa.